Zege.
Menina bana, kuna kipindi ulipitia magumu kidogo, masuala ya videos yale na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku ukaweza kurudi stronger zaidi na mambo yakaendelea kwenda kama kawaida.
Yes.
Mimi natamani uzungumze na watoto wa kike kuhusiana na mambo kama yale, kwa sababu as we talking right now tayari kuna mhanga mwingine.
Mimi sio wa kwanza na sio wa mwisho pia.
Yeah.
Na mitihani humfika mtu yoyote. Kuna wanaofanya maovu kushinda hata yule ambaye Mungu ameamua kumexpose.
True that, true that.
Mungu anapompa mja wake mitihani mingi, basi ndiyo mtu ambaye anampenda, kwa sababu Mungu hakuweki katika sehemu nzuri kama hajakupitisha katika dhoruba. Kwa hiyo si mimi, ni mimi baada ya kupata mitihani mingi tofauti tofauti nimekutana na watu ambao wanapitia mitihani kama hiyo. Kwa maana mimi nimekuwa kama balozi wao tuseme.
Yeah.
Mimi katika vitu vingi sio
Kabisa.
Kama balozi.
tu, yani mimi sio kama mitihani tu. Kitu chochote ambacho kimemfika mtu ambapo tayari yeye ni kioo cha jamii, tayari anakuwa kama ndio picha, yani watu wanamtizamia yeye.
Yeah.
Exactly, yeah.
Yeah.
Kwa hata mtu anapopitia, yani mtu maarufu anapopitia jambo zuri au jambo baya, yeye ni kimbilio, kwa sababu mwingine anaweza kapitia jambo baya alafu yule mtu maarufu ndo akawa kama kioo chake, yeye alipitiaje akavuka.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo yani kitu chochote ambacho kioo cha jamii, sisi kama vioo vya jamii tunavyovipitia, kiwe kizuri ni kibaya, kwa watu wa pembeni huwa ni fundisho. Sababu huwezi jua mwingine inaweza likamtokea lini na akakuhitaji wewe kama ushauri.
Lipi?
Kwa hiyo yani ni mtu yote ambaye anapitia matatizo yoyote ya aina yoyote ni kawaida, kwa sababu kwanza unapopata na mtihani mshukuru Mungu, kwa sababu mtu yote ambaye yeye anakula bata tu kila siku Mwenyezi Mungu amkumbuki, basi huyo sio kipenzi cha Mwenyezi Mungu.
Kabisa man. Yeah. Yeah.
Mtu yote anayepitia magumu ndiye kipenzi chake Mwenyezi Mungu, sababu huwezi kuona mlango wa pepo kama hujapitia dhoruba yoyote.
True that.
Unamkumbuka vipi Mungu? Kwa kupitia mitihani anayokupa.
Kweli. Kweli.
Kabisa.
Kwa hiyo unapoamua unapopokea na kubeba mtihani wako na ukatembea nao, yani kama vile nguo, huwezi ukakupa stress, kwa sababu ni kitu ambacho umeamua kukikubali na umekibeba mgongoni, unatembea nacho kama mbeleko yani.
Yeah. Yeah. Mnyama. Yeah.
Yeah.
Mimi mwaka huu kama ningekuwa na Tony 16 Awards labda tuzo na nini, ningekupa tuzo Menina.
Zaidi ya unyade man.
Asante. Kwa nini?
Ningekupa tuzo unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya courage na ile drive yako tu mwenyewe, self drive ya kufanya vitu. Pole sana kwa kila ambacho kimekutokea 2021.
Yes.
Unajua umepoteza mume, umepoteza mtoto, at the same time bado unafanya kazi zako, haujawahi kurest, unajua kukata tamaa. Unajua kuna mtu anaweza akapotea kwenye industry kwa sababu tu amepata matatizo kama uliowapata wewe.
Yeah.
Ndio maana nikasema unapopata mtihani alafu ukaubeba kama begi ukatembea nao, huwezi ukakuangusha.
Yeah.
Yani unapopata mzigo ambao Mungu amekupa ni wa kwako, sio yani sio wa mtu yoyote.
Yeah.
Yeah.
Kama umenipata mimi basi ni wa kwangu, sio wa Juma wala sio wa Mwajuma.
Yeah. Strongness na courage ya kuendelea kufanya vitu vyako baada ya kufiwa na mume, mtoto, ups and down kwenye maisha. End of the day tupo na Queen of Bongo Flava kwenye Zege hapa, tunapiga story ya kazi, umenielewa?
Yes.
Strongness hiyo, courage na kila kitu ambacho unakifanya kinatoka wapi? Nini ambacho kinakuwa inspired na wewe hadi unafanya hivyo vitu?
Ni imani, mimi na imani, na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyonitengeneza.
Yeah. Yeah.
Hakuna kitu kitawahi kuja kuniangusha kwenye maisha yangu.
Wow.
Hakuna. Yaani naweza nikasema hivyo, hakuna kitu chochote ambacho kitawahi kuja kuniangusha kwenye maisha yangu. Manake hata linitokee gumu lipi, mimi nitainuka, nitasimama na nitakuwa bora zaidi ya nilivyokuwa jana.
Yeah.
Yes.
Do, miss, ndio maana nimekwambia ningekupa tuzo. Umenisoma sijui. Tuzo fulani hivi noma.
Kabisa man.
Nataka pia Menina, tupige pige story kidogo. Nitaka kuna swali langu hapa niliwahi kuliona. Nikasema hapana, I will just have to ask her akija. Umenielewa? Kuna ile posti ya wimbo wako uliposti inaitwa Usiombe Likukute, ile wimbo. Of course ni kwa sababu ya zile issue, matatizo yako na nini yalivyotokea. Posti ya kwanza wakati una post kipande cha wimbo kwa mara ya kwanza kwenye IG yako, ile caption ilikuwa nzito. Mimi waga niko deep sana kwenye kila ambacho ninakisoma na kidefine more than ambavyo ninakiona. Umenielewa? Uliandika kila jema langu kwenu ninyi baya. Oh, mimi nilivyoona ile nikakuonea huruma, hata tujaonana, hujaniambia ni kwa nini na vitu kama hivyo. Why uliandika caption kama ile kwenye wimbo mzito kama ule?
Ukitaka kujua kwa nini, we rudi tena katika Instagram yangu. No, rudi tena, I mean, rudi tena katika YouTube channel yangu.
Okay.
Kama huja subscribe bado, nenda ka subscribe, andika Alegria.
Yeah.
Ukishaandika Alegria, ukisha subscribe, usikilize tena huo wimbo Usiombe Likukute vizuri, majibu ya kila kitu, hata haya maswali yenu mlikuwa mkiniuliza mtayapata katika huo wimbo.
Yeah.
Yeah.
Yeah, maswali yote, mambo yote ambayo nimeyapitia, mitihani yote, majibu yake hapo katika hiyo nyimbo ya Usiombe Likukute. Kwa hata msikilizaji yote ambaye amesikia vingi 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 ambavyo hajapata majibu, hata katika hii interview labda hajashibishwa majibu vizuri, yeye aende tu akasubscribe katika YouTube channel yangu, andike Alegria, A L E G R I A, asubscribe pale, alafu utafute wimbo unaandikwa Usiombe Likukute, hapo atapata majibu ya kila kitu.
Yeah. Yeah. E. Yeah. Au sio?
Yes.
Noma, eh?
Yeah.
Unyade. Basi tumalize hapa kwa mwaka 2022, pengine tutegemee nini kutoka kwa Menina Music Wise?
Ngoma baada ya ngoma, hit baada ya hit. MS Music ni hit makers.
Au sio?
Yes.
Tuna msanii yote ule ambaye labda atakuwa introduced baada ya Menina MS Music.
Of course.
Let us know, tuambie sasa nani huyo?
Kwa sasa hivi bado na focus zaidi kusimamisha mziki wangu.
Yeah.
Lakini ili hicho ulichokizungumza, maanake lazima riski itoke katika nyayo zangu ndo zipite katika nyayo za wengine. Kwa hiyo lazima kwanza ni focus zaidi katika kuisimamisha MS Music, mimi na mwenzangu hapa mbele
Yeah.
Yeah.
pembeni yangu Swabri made it.
Yeah.
Yes, kwa hiyo watu tu wajue kwamba MS Music ndio hit makers wa sasa na wa baadaye.
Au sio?
Yeah.
So kwamba tumeacha kuigiza?
Kwa sasa hivi niko zaidi na focus katika kusimamisha mziki wangu na kuifanya MS Music iwe kubwa zaidi Tanzania na nje ya Tanzania.
Yeah. Ila tutarudi kwenye movie kama kawa.
Iko ni kipaji kipo na kitaendelea kuwepo, watu waendelee kunifuatilia, lakini zaidi katika mziki wangu kwa sasa.
Sema iweze ikawa Jua Kali. Kama ikitokea, yani kama ikitokea umerudi kwenye movie Menina, likiwa Jua Kali lazima miamvuli husike.
Jamani. Jamani, ila wewe. Ila wewe.
Eh?
Jamani, kwa kuwa lazima miavuli ihusike na miti mingi ya kunikinga kwa juu.
Ila sio Jua Kali.
Pate vivuli kidogo.
Hapana, sio Jua Kali.
Sababu Jua Kali inafanya vizuri sana.
Sana, big up.
Yeah.
Yeah.
No money.
Kabisa.
Ningekuwa nafanya Jua Kali nisingejisikia vizuri kuacha kufanya Jua Kali.
Kwa nini?
Kwa sababu ya the way ambavyo watu wameipokea kwa ukubwa. Unajua, cast
Ukijiamini wewe kama wewe, hata wewe utapokelea kwa ukubwa bila kutegemea kitu kingine.
yeah.
Yes.
Cast walikuwa ni noma kabisa, wakina Menina pale, wakina nani, yani unaona kabisa hawa ni cast ambao wakwenda yani.
Yeah.
Unajua unyama mwingi.
Ila huyu nyama.
Umensoma? Mimi sijajisikia vizuri kabisa sababu mimi ni fan kinoma wa Jua Kali.
Moto utawaka.
Kwenye Jua Kali. Kwa hiyo Menina, wewe ni kwamba una ugomvi na Lamata au ni kwamba ni vitu tu vilitokea?
Wewe. Hapana, hapana, no, no, no.
Yeah.
Hakuna binadamu asiyeteleza.
Yeah.
Vilivyopita vimepita, namshukuru Mungu, namwachia Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Mimi namuombea, sijawahi kumwacha kumuombea, nampenda na namtakia kila lenye heri.
Yeah. Yeah.
Vyovyote alivyokuwa amevifanya, mimi nimemsamehe. Hakuna binadamu asiyeteleza.
Umewahi kumwambia Lamata kama umemsamehe kila ambacho kimetokea kati yenu?
Ndio nasema hapa.
Ah, so exclusively. Lamata, hebu pata ujumbe wako. Naam.
Yes, mimi sina tatizo naye, sijawahi kugombana naye.
Yeah.
Hata aliponijibu vile alivyonijibu, ikiwa mimi mwenyewe nilikuwa kwenye mitihani, nilisema namshukuru Mungu kwa sababu mimi na imani. Sikuwahi kugombana naye, sikuwahi kufanya naye kazi kwa ubaya, nilifanya naye kazi kwa uzuri, sikuwahi kumkwaza wala kumwangusha katika kazi yake.
Yeah.
Ila baada ya mtihani niliopitia akaona namharibia kazi yake kwa sababu labda nilikuwa nimeshindwa kwenda katika kuhudhuria labda kushoot.
On time, yeah.
Yeah.
So on time nilikuwa tayari nimepata msiba, sikufikisha hata siku 5 baada ya mazishi, nisingeweza kwenda location kushika script.
Yeah.
Yeah.
Ni kawaida huenda aliteleza au alitaka jambo lake lisiharibike, kwa hiyo akahisi mimi nitaliharibu. Mimi niliumia, nilijisikia vibaya, lakini kiubinadamu mimi nimemsamea, shapita. Huwa wanasema tuyasahau ya nyuma tugange ya mbele.
Exactly.
Yeah.
Oh, you live long, Queen.
Kabisa.
Au sio? Yeah, utaishi muda mwingi sana man.
Kabisa man.
Mwakani mipango yako ipoje?
Mwakani mipango yangu kama nilivyosema, ngoma baada ya ngoma.
Yeah.
Yaani hakuna kulala.
Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Hakuna nini?
Kulala.
Sema igwe.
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 So
Shaambia Nigeria right now.
no, au sio?
Nini bana?
Hakuna kulala.
Hakuna kulala, yani ngoma baada ya ngoma. Watu jamani, mkae kwa kutulia.
Au sio?
Mi nataka niwatoe watu kimasomaso.
Kweli? Basi amesema hivyo Queen, sio nani tupinge.
Tege.